Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kimeleta maendeleo kwa jamii ya Wanauloa, jamii ya Wanaushetu na Watanzania wote. Na maendeleo tunayoyazungumzia ni yale ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja. Tunapozungumzia maendeleo, tunazungumzia afya bora. Niwaulize Wanauloa, vituo vya afya vipo havipo? Huduma zipo hazipo? Hayo ndiyo maendeleo Chama cha Mapinduzi kinayafanya kwa wananchi wake. Lakini pia tunapozungumzia maendeleo, tunazungumzia miundombinu, mfano maji, barabara, na pia hatutosahau kuzungumzia swala zima la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikopita kote, wananchi wakipata nafasi ya kuzungumza ama kuuliza maswali, hawalalamiki kwamba hawana shule, wanaomba tu nyongeza. Na hii ndio dhamira ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wake. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunazo za kuelezea kwa nini tukichague Chama cha Mapinduzi. Lakini nia ya kuwachagua wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ipo. Tumewaona na tumesikia mengi ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Diwani katika kata hii ya Uloa. Mama huyu amekuwa ni mama ambaye hapumziki anapokutana na changamoto za wananchi wake. Amekuwa akipambana kushughulika na kutatua changamoto ambazo zinawakumba wananchi wa kata hii ya Uloa. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumpa kura nyingi za ndio. Lakini pia tunapomzungumzia Cherehani, wengi wakisimama hapa hakuna hata mmoja ambaye analalamika kwamba pengine Cherehani amekaa Dodoma ama amekaa Dar es Salaam amesahau jimbo lake. Wengi wamekuwa wakimpongeza kwa sababu kazi ni nyingi na kubwa ambazo amefanya. Nakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa mwandishi wa habari, tulikuwa tukija mara kwa mara katika kata hii, na miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zilikuwepo ni watoto kutokwenda shule, lakini huduma za maji pamoja na umeme. Lakini tunashukuru kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Cherehani ameweza kuhangaika. Kuna watu waliombeza kwamba shida ya maji kwa jimbo la Ushetu ni shida ambayo haitatuliki kutokana na jiografia ya jimbo hili. Lakini tunashukuru na tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi, kiliweza kutoa bilioni zaidi ya 44 maji yafike Ushetu, na sasa hivi tunajionea tayari vifaa vimefika, na Uloa ni miongoni mwa kata ambazo zinashuhudia ujio wa maji ya Ziwa Victoria. Uloa oye! Lakini pia kwa nini tumchague Daktari Samia Suluhu Hassan? Miradi yote mikubwa inayofanywa katika jimbo hili la Ushetu, katika kata hii ya Uloa, pesa anayezileta ni Mama Samia. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukamuheshimishe huyu mama kwa kuhakikisha kwamba tunampa kura nyingi za ndio na za kishindo. Na kura zetu tunapokwenda kuzipiga, tunapiga kura tatu. Tunamchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi ambayo ni kura ya ngapi? Ni kura ya kwanza. Kura ya pili ni kura ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ushetu ambaye ni nani? Cherehani. Na kura ya tatu ni kura ya rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambayo ni kura ya tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba ikifika Oktoba 29 twende tukatiki, tukatiki na kutiki. Tufanye wote hivi. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Asanteni sana Uloa.